Misitu ya mikoko katika kaunti ya Lamu imechangia ongezeko la samaki kwa kiwango kikubwa, na hivyo wakazi wa Lamu wametakiwa kuilinda na kuitunza mikoko ili kuimarisha uchumi wa kaunti hiyo.
Uchumi mkubwa kwa wakazi wa Lamu ni sekta ya uvuvi. Samaki huzaana kwa wingi katika miti ya mikoko ambayo pia ni chakula na maficho yao. Kaunti ya Lamu inachangia asilimia 62 ya mikoko kote nchini ambayo ni idadi kubwa zaidi barani Afrika.
Hii mikoko inasaidia sana kina mama kama sisi mabwana zetu ambao wengi wanategemea hii mikoko katika kutuletea at least na sisi kama wamama ambao tuko nyumbani hatujiwezi, tupate chakula, watoto wetu wapate kwenda shule. Hii ni mikoko ndo mabwana zetu wanaenda kufanya kazi, wakienda kukata na kuvua samaki, tupate hizo pesa at least na sisi tupate kile chakula kidogo cha kuingia tumboni, na watoto nao wapate kununuliwa uniform na kupata viatu vya shule waende shule.
Akizungumza kwenye zoezi la upanzi wa mikoko eneo la Kitengani Lamu, katibu katika Wizara ya Masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo Kevin Desai alieleza umuhimu wa sekta ya uvuvi nchini.
The fish industry is a big industry for Kenya and has a great potential not only to ensure that we are able to have sustenance fishing, but also for export. And so the more we grow, the better chance we have of creating big farms that ensure that we're able to promote the agricultural sector, both in terms of high value addition, but also the extended opportunities that now exist within the East African community by way of markets.
Si samaki tu hupatikana kwenye mikoko, mikoko pia imeshikilia ufuo wa bahari ili kudhibiti mawimbi makali katika eneo la Lamu.
Kile cha zaidi kabisa ni kwamba mangrove inatuepusha sisi kutokamana na tsunami. Zikipanda mai sehemu zingine, basi sisi watu kosefu Amu Island tuko safe. Sababu tuko safe ni nini? Tumezunguka na visiwa ambavyo vimezungukwa na mikoko. Kwa hivyo ile kasi ya tsunami inapokuja inaambiwa hapa tulia ga, mkoko inazuia.
Nyumba zote za Lamu zimejengwa kwa kutumia miti ya mikoko ikiwemo hoteli ambapo wageni hupenda sana kupikiwa mlo wa samaki.
Kitega uchumi mkubwa katika kaunti ya Lamu mojawapo ni mikoko. Tukiangalia hapo jadi watu walikuwa wanachukua mikoko wakisafirisha katika nchi za mbali, na hivi karibuni imekuwa ni kitu ambacho ukiangalia hata architectural ya Lamu County, in most of the houses zimetengenezwa na mikoko.
Himizo limetolewa kwa wakazi wote wanaoishi katika ufukwe wa Bahari Hindi mkoani Pwani kuendelea kupanda mikoko ili kutunza mazingira. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.